Chocho kwa chocho, chocho kwa chocho.
Eyo, Justin Hunter 316 number Travis mtu mbaya au sio bana? Na hii yote tunaiwinda tarehe 17 ambayo ni chocho kwa chocho. Tuko Matejeo ambapo kinaenda ku happen pale kwa Giriki au sio bana? So usikose, waambie na wanao. Na leo ndo siku ya kupiga mastori na washikaji mtaani kujua ni kipi ambacho kita happen, yupi kafanya lipi, yupi atafanya lipi hiyo siku au sio bana? Hivyo kama nilivyokuambia kwamba watu wanaiwinda tarehe 17, na mimi nimekuta washikaji ambao wamekaa kijiweni, wamechill. Sitaki kujua wanafanya nini kwa sababu harakati ni mingi, mambo ni mingi mtaani, si ndio? Tuanza kusema na mmoja mpaka mwingine, alafu tuweze kuona ni kipi ambacho anacho, kipi ambacho atakifanya hiyo siku, au sio bana? Yo, bana unaitwa nani?
Naitwa Mamen Male.
Unaitwa Mamen Male, au sio?
Ya.
Kwa hapa unawakilisha mtaa gani? Unatoka mtaa gani?
Nawakilisha Matejo ya na mtando huu hapa Matejo, lakini pia sasa hii inaitwa Sakina hii.
Hii inaitwa Sakina eh? Kwa hiyo Sakina ni moja ya Matejeo kuunganisha nini, si ndio?
Ya.
Ni kama family.
Ni
Lakini pia wakati tunaongea na watu waliniambia wewe unachana nini? Si ndio?
sio kidogo.
Sio kidogo eh?
Ya.
Hem, tuende kidogo.
Baba ni kichwa cha familia nzima, mama ni moja wa familia nzima, basi watoto ni kiungo cha familia nzima. Unatafuta hela ulishe familia nzima, we ni mjinga tena mjinga wa familia nzima. Ukiwasikiza wambea wanafiki wa familia nzima.
Hiyo ni kidogo na mengi yatatokea tarehe 17 kwa sababu washikaji wako wengi na naambiwa kwamba huku mtaani ndiko ambako hip hop imelala, watu wanachana sana. Kwa hiyo saa yote na yote itamaliziwa hiyo tarehe 17. Kuna mwingine hapo anaje?
Oya, oji baba.
Mzuka.
Mzuka sana.
Wewe unawakilisha mtaa gani?
Ah, Tejo Clan hapa.
Tejo Clan.
Yeah, my man.
Na wewe hiyo siku unaizungumziaje tarehe 17?
Ah, baba itajulikana kwa sababu underground wako shazi, mtu wako mingi sana. Si unajua vipaji vipo mtaani, itajulikana hapo chocho tu chocho tarehe 17.
Ukisikia neno chocho kwa chocho ilishafanyika mwaka jana au sio bana eh? Sasa hivi inarudiwa tena, wewe unaizungumziaje? Hem, tuongee kidogo kile ambacho ulikishuhudia mwaka jana na unatamani kukiona 2023 hapo.
Ya, mwaka jana ilikuwa ni OG, sema tuliletewa vipaji vingi sana ambao vinajulikana, ila mwaka huu tunahitaji underground tutoke chini. Tutoke chini watu wapande juu.
Au sio? Watu wanataka watoke chini wapande juu, na hiyo yote ni tarehe 17 itafahamika. Kuna jamaa amechili hapa ni mwili kidogo, miwani kwa fasi. Bana, unatoka mtaa gani?
Mimi natoka Kijenge man.
Unatoka Kijenge. Huku umekuja kwa nao ama ni harakati?
Ah, wanangu kabisa yani. Harakati ni nyingi na wao ni wanangu, kwa hiyo lazima tuwe pamoja.
Maneno ni mawili, chocho kwa chocho, tuizungumzie. Ulihudhuria mwaka jana?
Ah, mwaka jana nilikuwa nje ya town, so mwaka huu ndo nataka kuwepo fully.
Story story mtaani, kwa sababu kuna washikaji zako ambao walihudhuria, wanasemeaje chocho kwa chocho?
Mbaya mno, inatisha man. Ndio maana nimevutiwa na mimi nataka nirudi home kwanza nione ya nyumbani, maana wanakuambiaga nyumbani kume.
Kumenoga au sio? Lakini wakati nimesimama pale kuna biti lilikuwa linapigwa alafu umeonekana kama ulikuwa ukichana chana kwa chini. Mimi sijui kama unaweza kufanya lolote ambalo watu watawish kulisikia ama kuliona tarehe 17.
Yeah. Likaganda kama mgando, mwendo bila kugando, ng'ang'ana chako mzalendo, mawake watasarendo, akabaki zuga vitendo, kama ni gemu ara mkazi mi underground huko kwa chindo. Cheki mzuka ngazi upande level itabiriki, Arusha mwana polo chimbo bado akisimiki, Kijenge ngalelo, Tanga street dhiki, ni mtengwa ikan kill na misingi thaminiki.
Ni mengi nimekuambia, vipaji ni vingi kwa sababu kila ambaye anakutana naye ana kipaji cha kuchana. Mimi sijui Arusha tuna marapo wangapi, ila kuna mwingine hapa bana, unaitwa nani?
Anaitwa Bwana Sido.
Unaitwa Bwana Sido. Sido pekee kama Bwana Sido kama unaitwa Sido Boy.
Boy, Sido boy.
Na unafanya harakati za muziki?
Anafanya rap ya.
Unafanya rap. Tuzungumzie chocho kwa chocho kwanza kabla hujaonyesha kile ambacho tutaonyesha tarehe 17.
Chocho kwa chocho kiukweli nasema kuzungumzia, lakini niwaambie tu tumejipanga ni kikamilifu sana.
Au sio?
Ya, yani tumejipanga sana yani.
Unaweza ukafanya lolote kwenye mic.
Tunafanya lolote ya odi paka ndani, so ndani tu ndani ya biti na mpango mfanye kitu hii town wazime shit. Mimi ndo Chale town bado napambana, nachotaka ni your crown. Yo, naitwa Sido, tutakutana chocho kwa chocho tarehe 17 awo.
Oi, anaitwa Sido, tutakutana tarehe 17 afu kamaliza na wao mwingine. Mambo vipi mzee?
Kama kaa bro ni aje?
Wewe kama tumekutana kwa Masai, pale kwa Masai unafanya nini?
Yeah man. Kwa Masai nipo kama mwanafamilia pale, nipo pale Masai Record.
Au sio? Tuizungumzie chocho kwa chocho. Unaizungumziaje na kama ulihudhuria mwaka jana, tunaomba tuambie kidogo palikuwaje na tarajie kipi, kwa sababu kama umesema ni mwanafamilia wa Masai, basi unajihusisha na music, si ndio? Tarajie kipi tarehe 17?
Tarehe 17 itakuwa ni hatari sana, maana Masai Gang watakuwepo pale, watawasha moto sana. Ila mwaka jana sikuwepo, kwa hiyo mwaka huu na mimi nitakuwepo pale Badibama. Tutakiwasha sana pale Masai Gang. Msikose nini wanangu mnaonisikiliza sasa hivi, kwa hiyo itakuwa unyama sana pande zile.
Au sio?
Itakuwa unyama sana pande zile, umeshaambiwa tunaisubiri tarehe 17. Washikaji ni wengi, natamani kusema na kila mtu, au sio bana? Mimi sitaki kumruka mtu. Leo tutajua ni kipi ni kipi, yupi kafanya lipi, yupi atafanya lipi tarehe 17. Hiyo ni aje?
Kubali sana, full sana.
Kama unamzuka sana. Na unachana. Hem, twende.
Nakubali, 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 nakubali. Nipe tano wao, peace and love, nakubali. Mambo za waki snitch na mipasho weka mbali, kaa chini, sikiliza tukupe habari. Siku hizi kila mtu amekaa kiaskari, nakubali.
Siku hizi kila mtu amekaa kiaskari, tuzungumzie chocho kwa chocho tarehe 17, unaisemeaje?
Watu wajiandae kwa maajabu, kwa sababu mwaka mpya wajiandae kwa kukutana na maajabu mapya.
Au sio?
Jipanga.
Lakini niliwaambia kwamba huu mtaa ni Matejeo, alafu nikasikia kwamba Masai ni kama kauteka huu mtaa. Sasa nikasema sio mbaya, inabidi tuseme naye pia Masai atuambie story mtaani zikoje, lakini pia na yeye kwa sababu kwenye burudani amehusika sana kubeba wasanii, lakini pia yeye kama familia yetu analipi la kusema naye.
Yeah. Chocho kwa chocho inakuza vipaji. Chocho kwa chocho ina bana, mambo vipi?
Masai, unataka kunioje bana? Masai, tuzungumzie chocho kwa chocho tarehe 17, au sio? Tulifanya makubwa mwaka jana, naamini ulikuwepo pia, au sio? Ambaye anatutazama sasa hivi, mwambie atarajie lipi, ataona kipi, atakutana na kipi ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi ya mwaka jana.
Ya kikubwa ni kwamba Mega FM kama Mega FM kwanza ndo redio namba 1 A-Town na Kaskazini ya, na tumejipanga ya kama mtaa, kwa sababu hapa naongea kwa niaba ya wana wa mtaa.
Yao, you know. Kabisa.
Mtaa kama mtaa imejipanga, Masai Gang imejipanga, lakini pia Mega FM iko vizuri. Msimu huu mimi naona tumekuja kitofauti kwamba kuinua vipaji vya watu ambao hawajawahi kurekodi kabisa. Wanakuja pale, kutakuwepo kuna majaji tofauti kutoka studio mbalimbali watatimba pale.
Yao.
Lengo ni moja, mtaani kuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo kama mtaa kuna vipaji, nani anawashika?
Kabisa, yao.
Ni 92.9, we talk about Mega FM.
Paka Masai kaongea Kiingereza mzee, asikwambie mtu, au sio? Wakati nimeenda kumaliza maliza, kuna baadhi ya washikaji ambao wakati nakuja nilikatiza kwa Masai Production, nikakutana nao. Mmoja wao alikuwa ni huyu ambaye ni producer, inabidi achane kwamba kipi ambacho kinapatikana mtaani kwao ambacho utakuja kushuhudia tarehe 17, au sio?
Hamna kwere, 92.9 kwanza Mega kali yao tarehe 17, yani ni kutisha tu.
Ephraim, au sio? Tuizungumzie tarehe 17.
Baadhi ambao walioongea hapa na wengi wao ni wasanii ambao watatisha sana hapa. Tuko Matejo hapa, wategemee maajabu ya Mega FM, chocho kwa chocho, Masai Records, finito.
Au sio? Si ndio? Sijui maana finito, lakini unaweza ukakuta neno ambalo lina maana kubwa sana hapa Matejeo. Mimi naitwa Hunter 316 number Travis mtu mbaya. Tunaizungumzia 17 tarehe ambayo inaendelea kutafuta na kukutanisha na washikaji kibao ambao wako hapa kitaani, au sio bana? So tunaenda hivyo, au sio?